Jamhuri ya Watu wa Czech imetoa faru mmoja kwa serikali ya Tanzania ikiwa ni hatua ya kuongeza idadi ya faru weusi ambayo ilikuwa imeanza kutoweka nchini.
Akizungumza mara baada ya kupokea faru huyo kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadik amesema faru huyo ataongeza idadi ya faru waliopo nchini kutokana na idadi kubwa ya faru wa aina hiyo kutoweka baada ya kushamiri kwa vitendo vya ujangili. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
La Hifadhi za Taifa nchini TANAPA, Alan Kijazi amesema faru huyo ametolewa na mmoja wa matajiri wa Jamhuri ya Watu wa Czech ikiwa ni hatua ya kuunga mkono serikali ya Tanzania kurejesha faru.
Kwamba baadhi ya matajiri walinunua faru hawa wameamua kushirikiana na sisi kurudisha baadhi ya faru hapa Tanzania. Kwa hiyo faru huyu ambaye ameletwa leo anaitwa Eliska, ametokea kwenye zoo moja iliyoko Czechoslovakia, ambapo mmojawapo wa matajiri ambaye anamiliki zoo hii ameamua kumrudisha Tanzania.
Mkuu wa hifadhi ya Mkomazi Marco Maule amesema watahakikisha kuwa wanamuhifadhi faru huyo kwa kuwa na ulinzi wa kutosha.
Na tunahakikishia kwamba tutamhifadhi kwa njia zote zile ili majangili wasiweze kumpata.
Mradi wa kuhifadhi faru unatekelezwa katika hifadhi ya Mkomazi, Serengeti pamoja na pori tengefu la Selous na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Sechelela Kongola, TBC1, Kilimanjaro.